Hello guys, karibuni sana katika channel GAMESSERIEZ. So katika video hii hapa leo nakuelekeza tu kitu kidogo, issue ndogo ambayo wengi sana kutana nayo wanalalamikia kwamba game ina stuck stuck, game ina ganda ganda wanavyoendesha barabarani. So vipo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha game ina ganda ganda. Mfano kama unacheza simu yako ikiwa katika charge, I mean charge ya simu yako ikiwa ndogo, ikiwa chini labda ya asilimia 20, 15, unakuta mtu mwingine anacheza game huku amechomeka simu charge, ese utakuwa unaua simu yako, alafu na vile vile game auto enjoy tofauti. Make sure simu yako ina charge at least kuanzia asilimia 70 kwenda mbele, kwenda juu mpaka 90 huko, ipo katika nani nzuri kwamba utakuwa unacheza ikiwa katika ina run vizuri, umeona. Kitu kingine issue ambayo inapelekea mara nyingi ni uwezo wa simu yenyewe, mfano RAM, unakuta RAM ikiwa moja game nakubali inacheza vizuri, lakini sometimes haiwezi kurun vizuri kwa sababu RAM moja, unakuta mtu huyo atakuwa yupo WhatsApp, huyo huyo mtu yupo ana chat na bibi wake, mara sijui yupo na vitu vingi vingi, mara sijui yupo yani simu yake ipo RAM yake imeshaingia kwenye vitu vingine, WhatsApp, Facebook, Instagram, upo ulikuwepo huko hujaweza kuvi clear vyote vile ndio uweze kuplay game na kuplay tu game. Kitu kingine vile vile bado unakuwa umewasha data. Ukiwasha data ina maana kwamba kuna sehemu data yako inakuwa inatumika, inakuwa inafanya vitu vingine ambavyo kama message sijui ya Facebook wapi inakuwa inaingia. Kwa hiyo kama RAM yako ndogo ukiwa unafanya vitu kama hivyo kwa cheza game sasa utaona game baya, hautaweza kulienjoy. Kutokana na mod zetu kuwa ni kubwa sana na mod na uwezo, kwa hiyo na unakuta umeziweka nyingi sana. Kwa hiyo zinakuwa zinahitaji simu ambayo kidogo ina nafasi na uwezo wa RAM vizuri ipo fresh. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikasababisha game yako kuona ina stuck stuck na ganda ganda. Unaelewa? Mara nyingi unapokuwa umewasha data, unakuta umewasha data, simu yako labda ina uwezo mdogo, upo kwenye mambo ya simu yako pia inatumika kwenye vitu vingine, inapelekea hicho kitu. Nafikiri mtakuwa mmenielewa mpaka hapo. So kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya kurahisisha game lako kuweza kurun vizuri, vitu ambavyo unaweza ukavifanya kuweza game yako iweze kuwa inacheza vizuri kabisa, na setting gani pengine za kufanya. Kwa hiyo ukiweza kubalance hivyo vitu, pengine sababu hizo hapo nyingine ambazo nimekupatia mwanzoni hapo zipo kazi nani za kufanya simu yako usicheze simu ikiwa haina chaji kabisa, umechomeka una force kucheza game, hapana. Kingine ni RAM, umeona. Kwa hiyo kitu cha kufanya kikubwa ambacho utakiwa kufanya kwanza kabisa utaenda kwa mfano unatumia hizi mod zangu mimi, sometimes unakuta simu yako ina uwezo mdogo kwenye RAM. Kwa hiyo make sure utafanya setting, mfano side mirror, utaenda kuzima side mirror kama simu yako ina uwezo mdogo, umeona. Ukiangalia kwenye option yangu hapo, nimeangalia chini kabisa hapo kuna active, chini hapo kabisa active side view mirror hapo, hizo chini hizo kabisa hizo, umeona hapo pana left pana right, zima tu zote. Unaelewa? Sifikiri kama unashindwa kucheza game kama side mirror hazipo, utaweka side mirror za barabarani, sijui unanielewa. Side mirror za game za gari basi wako onyesha zizime, zile utatumia side mirror zile za kwenye za barabarani zile za kuziwekea pale, unaelewa. Itafanya game lako liweze kurun vizuri na kutosumbua kabisa ni ukizima hizo. Kitu kingine unaweza ukaadjust tu kwenye what graphics, unaona. Ukija hapa visual hapo, umeona hapo nimeweka hapo visual, kuna graphics quality hapo, umeona ipo, mimi nimeweka mid. Simu yangu mimi ina RAM 3, lakini nilivyo balance mimi hapo. Kwa hiyo cheza na hizo settings nzuri quality hapo. Kama simu yako wewe ni RAM chini au ni mbili, say mbili, moja mpaka mbili, weka tu low quality, weka low basi. Hivyo vitu vingine vitajiseti vyenyewe, umeona. Hii passenger side inside bus ya chini kabisa, hii passenger inside bus, yani inaonyesha abiria ndani ya basi, weka tu hide. Umeona kama hapo mimi nime hide. Ukiweka show ukionyesha, maana kwamba kuna vitu ambavyo ukiviweka inahitaji RAM iweze kutumika sana sana sana, unaelewa mambo ya quality. Maana unavyoanza kucheza game ni muunganiko, yani tunasema RAM kazi yake ni kuhifadhi data temporary. Unapokuwa una run vitu, unapokuwa unacheza game lako, basi kuna vile zile tunaita nini, what nimesahau, Yani zinakuwa ile RAM inakuwa inavihifadhi zile data za kwenye game kwa haraka sana. Kwa hiyo kama RAM yako inakuwa na uwezo mdogo, ukiweka graphics kubwa, ukaweka mavitu vingi, ma quality mengi sana, itakushinda game, itaganda na isiweze kuendelea. Kuna tatizo lingine kama mfano watu wengi wananiambiaga kwamba game inafanyeje, haifunguki na load baadaye inajitoa. Ni vile vile ni hivi hapa. Kama hujaingia babani set vizuri hapa, umeona, punguza quality, punguza vitu kama hivyo na kawaida. Kwa hiyo ukiona simu yako ina RAM 3, make sure unaweka graphics quality hapo medium. RAM 4 na kuendelea, make sure unaweka high, ni fresh tu, itarani vizuri game yako. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo kidogo nimeeleweka. Kwa hivyo vitu vichache vitakavyoweza kukufanyia simu yako game lako lisigande, vitu vinavyosababisha na jinsi ya kuweza kufanyaje kuweka game yako. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka, ingawa sijua kidogo sielekeza vizuri sana, lakini natumaini nitakuwa nimeeleweka kwa kitu fulani utakuwa umegundua. Umeona, kwa sababu hii changamoto napata kwa watu wengi sana. Vitu vinavyosababisha mara nyingi ni RAM, simu yako kuwa na uwezo mdogo, vile vile tu ni ukubwa. Sometimes hata ukubwa wa storage, hakikisha simu yako haijajaa sana. Yeah. Basi asanteni kwa kutizama video hii hapa.